Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Ile timu. Mimi nakwambia, unamwona nani ile Arsene Wenger alikuja juzi juzi hapa.
Huyu jamaa inatakiwa tumpe Onana.
Arsene Wenger baada ya kusikia bwana kuna watu huko wana assist kama yote. Ukimwanzia nani? Ukimwanzia Aziz Ki, ukija Pacome, ukija mzee wa kuchomekea, wale mabwana unaambiwa yule Arsene Wenger alikuja kuwachunguza hawa watu. Na nimekwambia ile michuano ambayo aliingia yeye, kama tungecheza sasa hivi, kama tungecheza sisi, mimi nimekwambia pale tungemkosa Max Nzengeli, tungemkosa Aziz Ki, tungemkosa Pacome. Lakini Arsene Wenger baada ya kuja kaona mabwana akasema humu hamna wachezaji akina John Bocco, hamna wachezaji humu. Ndio kisa cha kuondoka. Na nakwambia ngoma kama angekuja Yanga mpaka sasa hivi angekuwa Manchester kule. Mpaka sasa hivi angekuwa anachezea Manchester kule. Lakini kwa sababu amekwenda kwa watoto ambao mpira wenyewe hawaujui, hamna wachezeshaji, hawana kocha. Hivi niambie, mpaka sasa hivi yule kocha alioondoka, kocha ngapi?
Bwana, sisi kocha ameondoka Simba ni moja. Barotinho peke yake. Lakini nisikize.
Ndani ya misimu 7, nisikilize kwa makini, ndani ya misimu 7 wana makocha 8. Bwana, kuna timu humo? Misimu 7 makocha 8.
Wanapiga pasi nyingi. Wanapiga pasi nyingi. Au makocha wanakuja hapa, Yanga wanawatamani mmoja baada ya kingine. Sasa kitu cha kufanya, hao mabwana engineer wanaonga yule Mangungu. Ndio mimi nimekwambia. Sisi tumekosa ubingwa kwa ajili ya Mangungu. Ehe. Lakini tulimuuliza Mangungu, tunamrudisha madarakani, ametufanyia nini Simba? Akasema bwana, mimi niliahidi nifunge Yanga. Akaja bwana akaenda kule kaonga hela. Akapewa hela na Mo, akaenda kaonga kidogo, Yanga tukamfunga. Zile mbili. Zile za Kibu. Kibu kapiga mpaka jamaa mmoja yupo anakaa huko Chanika huko Mzaramu mmoja, anasema muda wote anataka amchome Kibu sindano afe. Mwamba huyu anajua. Yogoli alikuja nyumbani pale analia. Akasema mimi nataka nijiulize sasa yule mwamba amenifungaje? Lakini tarehe 5 lazima nijibu mapigo. Sasa mwisho wa siku wamekuja kuonga wachezaji wetu, wameenda kwenye kilabu ya Kinondoni, wameenda kunywa pombe, wamerudi, wamepata aweni, wamefunga goli 4, wanasema goli 5. Kwa sababu ukumbuke mimi nimewafunga mmoja hapo.